Tarehe 22 mwezi Machi ya kila mwaka, Kenya hujiunga na ulimwengu kuadhimisha Siku ya Maji Duniani, lengo kuu likiwa kuweka mikakati ya kukabili uhaba wa bidhaa hiyo muhimu. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban watu bilioni 1.8 kote duniani wanatumia maji yaliyoharibika kwa matumizi yao ya nyumbani na hata kukunywa, hali ambayo inawaweka kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa kama vile kolera, typhoid na polio.
Ukiangalia sana sana upande wa hygiene, hizi choo huwa zinatengenezwa, huwa zinachimbwa kama vile wachimba kisima. So wakuta saa zile mtu amechimba kisima ya kuchota maji na mwenzake kando amechimba ya choo. Hii mvua ikija, hiyo maji inachanganyika na ile virusi zinakuja, wakikunywa hiyo maji bila kutritiwa inakosi hizo ugonjwa.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa bodi ya kudhibiti shughuli za maji nchini WASREB, ni asilimia 53 pekee ya Wakenya ambao wanapata maji safi.
Takriban asilimia 68 ya wananchi wa Kenya ndio wanaotumia maji yaliyo safi na salama. Kuweko kwa maji yaliyo safi na salama kumeimarika katika sehemu za mashambani. Kuwepo kwa maji safi kumeendelea kudorora katika sehemu nyingi za mijini. Mbali na hayo ni kwamba wananchi wanaoishi katika sehemu za mashambani wanatumia muda mrefu au muda mwingi sana kutafuta maji ukilinganisha na wananchi wanaoishi katika maeneo ya mijini.
Tuseme kwa saa huu bado tuko mbali, especially ukiangalia pande za Northeastern, watu hawana maji kabisa.
Lakini je, maji hayo ni safi? Mhandisi Robert Gakubia ni mkurugenzi mkuu mtendaji katika bodi hiyo ya WASREB.
When everybody is not getting water from the registered provider, you don't know what they are getting from an informal provider. So as long as is from a registered provider, that registered provider has standards to meet, and we monitor that periodically to see that those standards are being met.
Mwishoni mwa mwaka jana, kampuni ya maji ya Nairobi ilitangaza kuanza kutoa maji kwa vipimo kutokana na upungufu wa maji katika bwawa la Ndakaini ambalo linatumika sana kusambaza maji katika jiji la Nairobi na viunga vyake. Philip Gichuki ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya maji ya Nairobi.
As from 1st of January, if it doesn't rain within the next few days, we are going to reduce the water production in Nairobi. The people who have been receiving water for 4 days, we have to reduce by 1 day.
Mhandisi Gakubia kutoka WASREB anasema kwamba kuongezeka kwa idadi ya watu katika jiji la Nairobi kunaosababisha ujenzi wa miundo msingi zaidi kumechangia ukosefu wa maji katika jiji hili.
Myself, sometimes I say some of these service provision in the key economic areas like Nairobi, sometimes, I don't know, I start to be corrected, but sometimes they may need an executive order that we must do 2 or 3 dams within the next 5-10 years for Nairobi. That helps the technocrats focus when indeed the government takes it up and says Nairobi is slowly grinding to a halt because of the deficit in service provision infrastructure. And perhaps an executive order can help.
Upungufu wa mvua haujaathiri tu jiji la Nairobi, bali umesababisha baa la njaa katika maeneo tofauti nchini, huku mfumuko wa bei ya unga, sukari na hata mchele ikitajwa kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha. Licha ya hayo, msimu wa mvua unapowadia nchini, watu, magari, nyumba na hata mifugo husombwa na mafuriko. Je, kuna vile tunaweza kubadilisha janga hili na kuwa baraka kwetu? Davis Muraya ni afisa wa kampuni ya Davis and Shirtliff.
Tumekuwa kwa projects zenye serikali pia imefanya manufaa kujenga bomba la za maji, hizo ndio dams, especially hizi sites za Eastern. Kuna dams mingi najua serikali imeweza kutengeneza, na hii ni ya kusaidia saa zile kumenyesha ile maji yote isirudi kwa mto iende kwa Indian Ocean, kwamba inashikwa kwa zile dams alafu inaweza tumika kwa irrigation saa zile hakuna maji. Pia masuala ya mvua ni vizuri pia hata wenye wako na maji ya mito watumie maji ya mvua na wajenge tanks zenye zinaweza shikilia hii maji yenye itatumika baadaye saa zile maji imekosekana.
Mhandisi Gakubia anasema kwamba kujikokota kwa kutekelezwa kwa mapendekezo kuhusu uhifadhi wa maji huenda kumechangia pakubwa Maji ya mvua kuenda hasara badala ya kuhifadhiwa kutumika wakati wa kiangazi.
And look at the water conservation programs or water resources development programs, we are supposed to do about close to 60 dams, I think about 69, and quite a number of water transfer schemes. Now, among those dams, maybe it's about, we have to check the figures, but I think it's about 3 or perhaps 4 that have reached the stage of implementation. 1 or 2 may be ongoing. So, but if you look at it, if we were to implement that program, I think we improve the water security in this country in terms of artificial storage. But more importantly, we need to look at the long-term protection of water resources in terms of catchment protection. Now, that is a political issue, and that is why water resources becomes very, very political.
Katika pitapita zangu za kukusanya habari na masuala ya maji Nairobi, nikiwa katika mtaa mmoja unaitwa Mathare North, nikakutana na wakazi wananunua maji mtungi wa lita 20 kwa shilingi 80. Hili linakubalika?
This is something which Nairobi Water has been trying to address because it's about cartels. There are people who have taken up or taken the law in their own hands and even taken captive of those water infrastructure. That is wrong, and I think Nairobi Water, together with the local administration and even community representatives, are actually working round the clock to actually handle these issues and make sure that these cartels are no longer there. In fact, I want to give credit to Nairobi Water because in most of these areas, in contrast with maybe the high class areas and all that, water does not miss, because these are areas where if you miss water, epidemics can be very devastating. So they are actually working on the issue of cartel together with the local administration.
Katika pitapita zangu haswa katika mitaa ya mabanda hapa Nairobi, ikiwemo mtaa wa Kibra, Mathare, Huruma, Dandora na hata Umoja, kilio nilichokumbana nacho ni kile kile: kutoa maji kwa vipimo kumewaathiri wengi.
Kuna tatizo la maji ambalo limetusumbua kwa muda wa majuma matatu hii. Tumehangaika, maji ambayo tunatumia kwa wakati huu ni maji ya kisima, tunaenda kuchota huko. Sasa yale tuna hofu ya kuwa usalama wetu itaweza kutatizika. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanahusika kwa mambo ya maji wakaweze kutusaidia ili tukaweze kupata maji safi ya mfereji.
Hatuna maji kwa muda wa wiki 3 hivi. Yale maji ya kisima huwa yana chumvi na yanatatiza afya zetu. So ningeomba wale wenye wanahusika na maji watusaidie tupate maji. Na pia maybe unaweza kuwa na maradhi ya diarrhea, vitu kama hizo.
Hapa nikianza kutafakari uwezekano wa kuwa na maji safi yanayomtosha kila Mkenya.
There is great need, and we must work even harder if we are to achieve the sustainable, clean access to water that our people rightly deserve. In fact, we shall need the highest level of commitment to push ahead a continental and eventually a global agenda for change in the management of our water resources.
Lakini je, hili linawezekana?
Tuseme kwa saa huu bado tuko mbali, especially ukiangalia pande za Northeastern, watu hawana maji kabisa.
To improve access to clean water, my government has laid plans for the construction of the Northern Collector Tunnel, which will supply water to Nairobi and its metropolitan area, the Mzima 2 pipeline for additional water to Mombasa and Taita Taveta, the Siaya Bondo Water Project, and the Thwake Dam, Chemususu, all of which I'm glad to say are on course.
Mhandisi Gakuba kutoka bodi ya WASREB anatoa wito kwa kila Mkenya kutekeleza jukumu lake katika kuhifadhi maji.
First of all, one of the basic problems in this country is impunity. Nobody wants to work according to the rule of law. So for me, rights come with responsibilities. If you are talking about water as a right, you have a responsibility. You have a responsibility to conserve that water, to protect it, and to pay your bills. You have a responsibility. Otherwise, that right comes empty.
Kila mtu aelewe kwamba maji yaendelea kupungua. Ile maji tuko nayo, kila mtu atumie kiwango kidogo, mtu asifanye wastage, sababu hii maji ni expensive kupata, ni expensive kutreat. Ndio tuweze pia kupata hata hii maji ya mvua tuweze kuitumia kwa muda mrefu.
Maji ni uhai na ni jukumu letu hapa, ikiwa na maana ya Wakenya, kuhakikisha kwamba tunahifadhi bidhaa hiyo muhimu nchini. Mie ni Douglas Omariba.